Wa West TV.
Ndani ya miaka 25 ndio wanaingia katika mashindano haya, wao bado ni wageni. Mimi sitaki niwape majukumu makubwa Yanga. Yaani Yanga kwa hapo walipofika, mimi nasema nawapongeza tu kwa sababu ndio malengo yao, viongozi wao wote wameweka malengo haya. Kwa hiyo tusiwape tena mzigo mwingine. Ukiangalia kundi lao kuna National Ahli, Belouizdad, kuna Medeama. Medeama sio timu ndogo. Kwa taarifa nilizonazo wameenda kuweka kambi Marekani. Kuna mechi moja watacheza kule ndani ya siku 10. Sasa timu inaenda Marekani. Wewe iangalie Yanga ina miaka mingapi haijawahi kusafiri hata Kenya, kwa sababu kipato hakiruhusu. Sasa timu Medeama inaenda Marekani. Yanga ina miaka mingapi tangu anje engineer msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu, wao pale pale African Town tu. Hata Kenya hawajawahi kusafiri. Sasa leo unaenda kukutana na timu ambayo kambi yake wameenda kuweka Marekani ndani ya siku 10. Sasa leo uje uizungumzie Yanga katika kundi lake, uje uipe mzigo mkubwa, utaumia tu, utawapa pressure mashabiki wa Yanga, wengine watapata stroke, wengine wataumwa vichaa. Kwa maana hiyo mimi niseme tu walipofika Yanga tuwapongeze. Kama mimi mshabiki wa Simba naipongeza kwa hapa walipofika, lakini siwapi tena matarajio, kwa sababu kundi lao ni kundi ambalo Yanga kama watapata pointi 2 katika lile kundi, pia mimi nitakuja kuwapa zawadi pointi 2 tu katika lile kundi, nitakuja kuwapa zawadi kwa sababu watakuwa wamefanya kazi kubwa sana. Wewe Medeama huwezi kumfunga mtu anaenda kuweka kambi Marekani. Ni huyu Medeama kisha kumtoa Yanga 2000, ilikuwa 2016 2000 sijui na ngapi, sasa, lakini kasha kumtoa Yanga. Ukimwangalia Belouizdad, umeona wanamhitaji yule kocha ambaye nani Steven wameshindwana naye. Kwa hiyo yule kocha aliyowapa ubingwa, aliyowafunga Yanga hapa goli 2 hapa. Na nimepata taarifa kama wanamuinda na muda wowote anaweza akafundisha ile timu. Lakini ukiangalia National Al Ahly ina wachezaji wakubwa. Sasa ukienda ukiweka na mizani na Yanga, wamemchukua mshambuliaji kutoka Borussia Dortmund. Sasa leo uenda kuipambanisha eti na Max Nzengeli, uenda SG usijui eti Khalid Aucho. Yaani hapo ni kutaka vichekesho tu. Kwa hiyo mimi nimesema kwa Yanga sina ninachowadai. Yaani kwa hapo alipofika ni wapongeze tu, ila wasije wakaota pembe, watapigwa nje ndani, vipigo ambavyo vitakatifu. Kwa hiyo wasije wakafanya kusema oh tunataka robo. Yaani wale Medeama wakisikia tu hawa Yanga wanahitaji robo, basi ndo watazidi wale Medeama wale kufanya mazoezi. Kule Marekani wamepanga wakae siku 10. Sasa wakisikia kama Yanga wanahitaji robo, wanaweza kukaa siku 20. Kwa sababu Medeama wamesema mimi naenda na Al Ahly. Na yule Belouizdad anakwambia mimi naenda na National Al Ahly. Sasa huyu Yanga anaenda na nani? Kwa hiyo mimi sisemi kama Yanga eti niwape mzigo mkubwa katika kundi hili. Yaani mimi ninachosema kama watapigwa mechi zote sawa, lakini kwa nilivyoangalia Yanga watatoka na pointi 2 tu. Tena pointi yenyewe hapa kwanza National Ahly anakuja kupiga nje ndani, kwa sababu National hawezi kuja hapa mara mbili msimu huu akakubali kufungwa mara mbili mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kwanza atakuwa kashauzoea uwanja kuliko hata Yanga. Yanga hajaugusa ule uwanja. Ya National atakuwa kashaugusa tarehe 20, uwanja mpya ule. Nyasi ile imewekwa ile kama ya Bernabeu, sio nyasi ile ya Vingtown au ile iliyokuwepo pale. Yaani hata zile mashine Yanga wakiingia pale na National Ahly wanashangaa zile mashine tu. Za hakuna tena mabango saa hizi pale. Na furniture zile zote zile pale unazoziona zile zimeletwa na Simba. Sasa hujui zile furniture zimetengenezwa wapi na zimetengenezwa na nani. Kuna madini yetu tumeweka mule, ukikalia basi nguvu zinaisha. Na akikalia Simba nguvu ndo zinazidi. Yaani zile furniture zile zimetengenezwa, yani sisemi, yani hiyo ni siri ya kambi. Kwa hiyo na lazima Yanga atazikalia zile. Usipokalia katika mashindano ya klabu bingwa unaweza ukapigwa faini kubwa sana na timu kaiuza. Kwa hiyo lazima zile furniture ukazikalie tu. Na hata waziri mkuu ameipongeza Simba na akasema zile furniture hata kama sisi tutakapojenga uwanja wetu tusizitoe. Zile hatuzitoi. Ile ni tumezileta sisi kwa ajili ya kuchangia, yani kwa ajili ya kuchangia ukarabati wa uwanja, kuisapoti nchi yetu, kuisapoti CAF katika matengenezo ya uwanja wetu. Kwa maana hiyo mimi niwapongeze viongozi wa TFF, niwapongeze viongozi wa Simba Sports Club kwa ushirikiano ambao unaonyesha kuelekea katika Super League. Lakini pia la mwisho namzungumzia Mama Samia.
Hataki shida, na sisi hatukumpa shida sana Mama Samia kwenda kuomba mashindano ya CAF ya AFCON kuchezwa Tanzania. Sisi ilikuwa tusharahisisha njia ya Simba. Mama Samia alienda tu. Unajua ukishajenga barabara ya lami gari inapita tu. Yaani bila wasiwasi. Kwa hiyo Mama Samia mpaka anaenda kule kuomba mashindano ya AFCON, Simba ilikuwa tayari tushasafisha njia. Kwa hiyo mimi naamini Mama Samia kupata kazi sana, AFCON tutaiona hapa 27 nadhani. Kwa hiyo tutajipanga na naamini tutafanya juhudi hata kombe linaweza likabaki hapa hapa. Kwa hiyo sina zaidi, niwapongeze vyombo vya habari kilichotembelea hapa katika tawi letu la Karume Unstoppable. Mwenyezi Mungu awaongoze, awape nguvu katika ufuatiliaji wa masuala ya mpira. Lakini pia navionya vyombo vingine vya habari, yani vinaongea mambo ambayo ni ya kizamani kabisa. Wewe unaenda kushadadia kusema oh, ile ni offside, Simba wao sijui anatoa rushwa. Wewe kichombo cha habari kinaongea maneno kama hayo. Yani ukiangalia mtu mwandishi wa habari akiongea maneno kama hayo, ujue yeye ndo kachukua rushwa. Mbona huyu mwingine akibebwa kama anabebwa? Kwani Yanga kabebwa mara ngapi? Kwanza hakuna mtu aliyekuwa hajabebwa. Hata wanayeongea, kwani wewe mzazi wako hajawahi kukubeba? Wewe mwandishi wa habari unaoongea kama Simba imebebwa, wewe hujai kubebwa na mzazi wako? Hakuna kiumbe ambacho binadamu ambacho hakijabebwa, kila kiumbe kimebebwa. Kwa hiyo kama sisi tunabebwa, tunabebeka. Kwa hiyo huyo aliyekuwa habebwi basi habebeki. Kwa hiyo haya maneno mengine ya waandishi wa habari mnakuwa myapunguze. Tuzungumzeni soka. Kama hamjui, mmekaa tu sehemu ambazo hamwezi kuzungumzia. Sisi tupo huku, mashabiki wa Simba tunaweza kuzungumzia mpira. Habari ya kubebwa, habari ya nini, waachie hao wana Yanga. Na washafahamishwa na msemaji wetu Ahmed Ally. Kawaambia kama waambie viongozi wao watengeneze visanduku vya maoni na nasikia vishatengenezwa. Kimoja kiko pale Avingtown, kimoja kiko pale Jangwani, kimoja kiko makao makuu ya GSM. Kwa hiyo waandike tu wapeleke pale, na afu baadaye TFF watapitia hizo karatasi wataenda kuzisoma huko. Naishia hapo. Simba oye, Simba nguvu moja.